Naam, kwingineko watu wanne wamekamatwa kufuatia msako uliofanywa jijini Nairobi wa kitengo cha upelelezi wa jinai DCI na maafisa wa kupambana na uchimbaji haramu wa madini MPU. Miongoni mwa waliokamatwa ni raia watatu wa Uchina na Mkenya mmoja kwa kuendesha operesheni haramu za uchimbaji madini. Zaidi ya aina 10 za madini zilinaswa. Inakisiwa kwamba madini hayo yanagharimu shilingi milioni 200. Waziri wa madini Ali Hassan Joho aliyekuwa kwenye operesheni hiyo ameonya wanaoendesha shughuli haramu watakabiliwa vilivyo. Joho amesema kwamba serikali pia itatoa mali ya walanguzi hao.
Tumepata minerals aina zisipungua 10. And all of them, or most of them, are all strategic minerals of high value. Like I mean really high value minerals. If you get nickel, if you get coltan, cobalt, lead, and beryllium, high value critical minerals. We found them there. And these guys, they can simply believe they can walk away. Kama walikuwa wamezoea zamani, sasa imefika nini? Mwisho. Our directive is very clear. We look for their accounts. If they've not paid tax, we involve KRA. And if we need to, we follow them from their countries of origin, where they come from. But Fatuma, tomorrow you go to their bank accounts, we freeze everything. And you calculate for those, on an estimate for all those many years. Hiyo pesa ambayo iko account, hiyo ni pesa serikali sasa. Na hii mali sasa ni mali ya serikali. Na hao waende kotini kwa kuhujumu uchumi. Lakini pesa we must recover.